Lakini mwingine ule uwezo hana. Lakini hiyo hiyo jinsi alivyo anaweza akaomba, maana anafahamu mahitaji yake, anataka nini, anasema. Mfano, mtu mmoja alisema tu, Baba, nataka nipewe kuona, akapewa kuona. Lakini mwingine angeweza kuanza mbali akasema, Yesu, wewe ni mtenda miujiza na nimesikia habari zako. Yesu, umeponya kweli, nimesikia. Akaanza kwanza kwa sifa, ndio akaanza nini kwenye pointi yake, lakini bado ni maombi. Kwa hiyo mpendwa, nataka niseme kwamba kama wewe ni mcha Mungu kweli, usiache kuomba. Na kama wewe ni muombaji kweli, usiache kumcha Mungu. Huwezi kutenganisha, vinaenda pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Mtu mtauwa mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote.
Ehe. Nyumba yake yote.
Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima.
Ehe. Daima. Ehe.
Akaona katika maono ya waziwazi
Akaona katika maono wazi wazi, ehe, saa 9 mchana.
kama saa 6 ya mchana, malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio.
Ehe. Kornelio.
Akamtazama sana, akaogopa akisema, kuna nini Bwana?
Ehe. Ehe. Ndiyo.
Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu kuwa ukumbusho mbele za Mungu.
Ehe. Sala zako, sadaka zako, yes, zimefika juu. Maana yake Mungu amesikia. Mkazo ni kwamba unataka Mungu akusikilize, jifunze kuwa mcha Mungu. Wala huhitaji vitu vya ajabu sana, wala huhitaji mbwembwe sana, ingawa siku hizi watu wengi sana wanataka maombi ya mbwembwe sana. Hiyo pia ni hatari, eh? Wanataka maombi ya mbwembwe sana, yaani asipoombewa na mtumishi akashikwa shikwa, anasema sijaombewa sawa sawa. Ni kama mimi nilivyokuwa zamani, nikienda kwa daktari akaniandikia vidonge, nasema yani amenidharau kweli, angeniandikia sindano. Kumbe daktari ameona kwamba ugonjwa usio wa sindano. Sasa kuna ambao akienda kwenye maombi usipombandika mkono ukamwombea, ukaweka madoido yote, ni kama hajaombewa. Lakini kwa kweli unaweza ukaponywa na Yesu hata bila mkono wa mtu. Ile tu pokea ukapokea, kama imani yako na uchaji viko active. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua saa nyingine tuache kutumia mbwembwe, sababu maombi na uchaji sio mbwembwe wala sio maigizo, ni kitu automatic kabisa. Na kila mtu anafanya huduma kwa jinsi Mungu anavyomuongoza saa ile. Ndio maana habari ya uchaji na habari ya maombi hatuwezi kuvikariri kwamba tunaendaga hivi, tunaishiaga hivi. Havikaririwi, vinakuja tu vyenyewe. Kwa hiyo ni muhimu sana ukajifunza kudumu kwenye mambo hayo. Wewe kama wewe ukapata muda wa kumcha Bwana, ukapata muda wa kuomba, alafu Mungu anasikiliza, anamwambia Kornelio, sala zako ziko wapi? Zimefika juu. Maana yake nimesikiliza. Na nilikwambia kuna kusikilizwa na kuna mtu kusikia. Mtu akisikia tu maana yake amesikia mtu anaongea, lakini kusikiliza maana yake amekaa anasikiliza shida yake anavyoeleza. Kwa hiyo Mungu anasikiliza maombi ya mcha Mungu wake. Na ndio maana maombi sio biashara. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Tusichanganye habari ya sadaka na habari ya kununua maombi. Simenielewa? Sadaka ni itikio la mtu kwenye moyo wake kwa Mungu anayemcha, anavyofahamu mahusiano yake na Mungu wake. Unajua, yani ili mtu kutoa sadaka ni yeye na Mungu wake wanavyohusiana, kwamba Mungu ananipendaje na amenibarikije, sasa nampa hiki, ni yeye anaamua. Ndio maana saa nyingine nasema ukimpangia mtu sadaka ni sawa, lakini sio sawa sawa. Unaweza ukamkosesha na wewe ukaingia kwenye hatia. Kumbe uwezo wake wa sadaka, jinsi Mungu alivyombariki, ulikuwa ni wa viwango vingine, wewe ukampa kiwango cha chini. Kwa hiyo mtu aachwe mwenyewe aamue kwamba kumfurahisha Mungu wake au kumpunja, maana ni mahusiano yake na Mungu wake, ni sehemu ya uchaji kwenye agano la wokovu wetu. Lakini ninachosema ni habari ya kununua maombi. Yaani mtu anapangiwa bei ya maombi. Nimewahi kuona mahali fulani mtu anasema kama una shida kwenye ndoa weka hapo 10,000 kwenye bahasha. Kama una shida ya mtoto weka hapo 20. Huyu anasoma apate elimu, utakuwa na faida kubwa sana. Kama unataka kufungua sijui kiwanda cha magari weka hapo 50. Anapanga bei hiyo, haijakaa sawa sawa. Habari ya huduma ya maombi, mtu amekuita kuomba, nenda kaombe bure. Habari ya sadaka ni yeye na Mungu wake, utamkosesha. Hii nimesema sababu kuna watu wengi nimekutana nao kule barabarani wakati natembea, Mchungaji, yani nimeombewa, nimetoa sadaka, alafu sijajibiwa bado. Kama unatoa sadaka kama kununua maombi, hapo umejikwaa mwenyewe. Lakini ungetoa kama sehemu ya agano, sehemu ya uchaji, hapo ungejibiwa. Ukitoa kama kununua, Mungu ananyamaza. Kwa nini? Sababu vyote ni vyake. Wewe mwenyewe ni wa kwake, ulivyotoa ni vya kwake, ukiomba mdomo ni wa kwake, ukipona upako ni wake. Kwa hiyo Mungu ananyamaza. Asubiri aone kama je, hiyo fedha yako itakuwa na nguvu. Unajua sasa hiyo inataka kuja kama ile ya zamani ambayo watu walikuwa wanakwenda zamani zamani, wakati bado tuna kanisa tu moja tu, wanakwenda zamani, analipia cheti cha msamaha, alafu anaandikiwa umesamehewa dhambi zako miaka 3. Kwa hiyo kimkuta anakunywa anakwambia bado cheti kwa expire. Sasa maombi na uchaji sio biashara. Maombi na uchaji ni shughuli maalum tena nzuri ya kumpa Mungu heshima. Na ukimcha Bwana, ukiomba anasikia na anajibu. Najua kila mtu anatamani maombi, anatamani apokee mahitaji yake, anatamani apige hatua nyingine, anatamani uchumi wake uendelee mbele, anatamani ndoa ikae sawa sawa, anatamani mtoto asome aende shule, anatamani apate kazi. Sasa majibu ayapate, anahitaji kujikita kwenye uchaji. Hapo ndo kwenye kisima. Yaani nasema hivi, tungekuwa tunajua tusingehangaika sana kwamba kwenye kisima ni hapa. Unaweza ukatoka hapa ukaenda Tanga kusaka baraka zako, kumbe ziko wapi? Simiyu. Kisa nini? Haujakaa sawa na huyu mwenye baraka. Maana unaenda Tanga na kule yupo na hapa yupo. Ungekaa naye sawa sawa kwenye eneo la uchaji, ukasema naye, ukampa heshima yake, ukaomba, yani ungeshangaa unapata ufunuo mkubwa ukiwa pale pale. Umenielewa? Kuna vitu vingi tunaviacha hapo tulipo. Kuna baraka nyingi tunaziacha hapo tulipo kabisa, tunaziacha, tunaenda kutafuta mbali sana. Utasema umejuaje mchungaji? Kwani ilikuwaje Musa? Wakati Musa anaitwa hakuwa na bunduki, hakuwa na silaha, ila anatumwa kwenda kuwatoa watu kwenye nchi ya Misri. Anaambiwa una nini? Akasema nina fimbo. Ndio mtaji wako ule ule. Alikuwa nacho, alikuwa na fimbo, akaanzia pale pale. Wale wenzetu wa Kana ya Galilaya walipoishiwa divai walitaka kutafuta, wakaambiwa maji jazeni ya mabalasi, jazeni maji. Vilikuwa pale pale. Kwa hiyo baraka nyingi tunaziacha pale pale. Kwa nini? Hatujakaa sawa na mwenye nchi na mwenye baraka na mwenye uwezo. Tukikaa naye sawa sawa, mambo makubwa yatatendeka kwenye majumba yetu. Bwana Yesu asifiwe. Uchaji ndio kila kitu. Na ndio maana siku moja Yesu na wanafunzi wake walipoanza kuwaza habari ya chakula, watakula nini, watakunywa nini, akawaambia msihangaike, iko njia rahisi ya kupata mahitaji yenu yote. Akawaambia njia rahisi ni hii, kwamba utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, mengine yote mtazidishiwa. Bwana asifiwe. Jamani, Mungu wetu ni wa kuzidisha. Umenielewa eh? Hata kama unatumia, lakini Mungu wetu ni wa kuzidisha. Mwingine bado haelewi. Nataka kidogo nikushangaze. Hivi wewe waga haujiulizi kwamba huyu Mungu aliumba watu wawili wawili tu, halafu akatamka neno akawaambia zaeni mkaongezeke. Yeye akaweka 4, akabaki anaangalia. Lakini leo dunia imejaa watu. Neno la Mungu halikosei, likisemwa linafanya kama lilivyoambiwa. Yeye ni Mungu wa maongezeko, ni Mungu wa kuongeza kabisa, Mungu wa kuongeza. Kutoka miti michache tu kwenye Edeni, leo kuna miti kila mahali imeenea. Ni Mungu wa ajabu sana, wa ajabu sana. Na ndio maana mimi nasema ukiokoka, njia moja kwamba huyu ni mcha Mungu na Mungu anajibu maombi yake, tutaona ongezeko hata kwenye uchumi wako, tutaona ongezeko, utakuwa unapiga hatua, unaendelea kwamba huyu kweli ni mcha Mungu. Hapo watu sasa wamekasirika kwamba sasa mchungaji, hebu acha hiyo point hiyo. Lakini kweli ndio huo. Ukweli ndio huo. Haiwezekani ukamcha Bwana alafu pasiwe na kitu kinaongezeka. Na ametuambia tunatoka utukufu kwenda utukufu, upako kwenda upako. Ukiona mtu ameokoka lakini anarudi nyuma, ujue kuna tatizo. Aidha pengine kwenye uchaji Hajakaa sawa sawa. Nakumbuka miaka ya zamani ndio tumeokoka, tulikuwa na kazi moja, kusaka wenye mapepo. Tulikuwa na hamu sana, tulikuwa na imani kwamba bila mwenye pepo kulipuka hapo Mungu hajaonekana sawa sawa. Tulikuwa tunawasaka, wakisema kuna mtaa fulani tunamfuata kule kule mwenye pepo na timu yetu, piga pale fire. Sasa akatokea mmoja akawa mbishi, mnapiga fire, anasema tumetoka. Yetu mnaanza ibada tena, naanza tunaumia, tunaumia kila siku kwenye ibada, anatuharibia muda, tukachoka. Sasa mpendwa, sisi tumechoka. Sasa miezi mitatu tunakuombeaga wewe tu, tunakemea, unasema limetoka tena, tumechoka. Sasa hivi ukishasema nina pepo, tunakuacha hapa kanisani peke yako, tunafunga milango. Kweli bwana, tumeanza ibada ile, sifa sifa zikaanza, tunaumia. Jamani, muacheni huyo mtu, muacheni. Wakamwacha pale chini, naumia, tukamwacha pale, piga injili, tukaomba, ombea wengine, tukatawanyika. Alikuja kuamka saa 6 ya usiku peke yake kanisani, sisi hatupo. Tukasema umetuchosha miezi mitatu, kila siku naumia. Alisikitika mno. Baadaye akaja, watumishi wa Bwana, mwambia hapana, sasa wewe baki na kazi moja tu. Ukienda kwenye ibada kama wenzako wanasifu, wewe usisifu. We omba tu ombi moja kwamba ninakataa mapepo kwa jina la Yesu, siyataki. Hapo tu muda wote mpaka ibada iishe, mwezi mzima. Kweli akaanza ile dozi, mkienda kwenye ibada yeye nakataa mapepo kwa jina la Yesu, ndio kazi yake. Ibada inaisha, hajadondoka. Iliyofuata hajadondoka, iliyofuata mzima. Haya basi, anza kusifu. Akaanza kusifu. Sasa hivi ni mchungaji yule baba kabisa, ni mchungaji. Tulimsaidia namna ya kukomaa aendelee mbele. Sasa anabaki tu pale pale. Mungu wetu ni wa maongezeko, ni wa kupiga hatua, unabaki pale pale. Yaani kuna watu ana miaka 7 kwenye morning glory hajajua kuomba. Sasa huyu mtu tumsaidieje? Bwana asifiwe. Yaani hajui kuomba, kwamba tu Mungu nitangulie, hajui. Sasa lazima atapeliwe, lazima atapeliwe. Lakini kwa kweli kimsingi Mungu wetu anasikia maombi ya watu wote wanaomcha yeye. Na nilisema habari ya uchaji ni uchaji katika roho na kweli, siongei habari ya maigizo. Hiyo ni faida moja kubwa sana. Na mimi namtaka Mungu ambaye atanisikiliza, ambaye atanijibu, ambaye atafanya kwamba Baba nataka hiki, anafanya. Lakini lazima nijikite kwenye uchaji. Ukitaka kumuua Mkristo, mtoe kwenye uchaji. Ni sawa na tawi la mzabibu, kulikata uliweke pembeni, uliambie zaa, haliwezi kuzaa. Kwa hiyo ukishaondolewa kwenye roho ya uchaji, na ndio maana shetani anapambana sana na habari ya roho ya uchaji. Haya mengine yote yani haoni kuwa ni shida, lakini kwenye eneo la uchaji anaweza kuruhusu watu wakaenda kwenye makanisa, lakini asiruhusu moyo wa uchaji. Yaani mtu akakaa kabisa akatulia, akatafakari maisha yake na Mungu wake, akatulia kwenye ukweli wa uchaji. Na nilikwambia uchaji ni jumla ya maisha yako yote. Kuna mmoja alitaka kujificha, akaambia huyu jamani, huyu ni kama alikuwa na mtu huyu kwa kweli. Akasema aka. Wakasema hata mwendo wake kwa kweli huyu mtu ni kama alikuwa na Yesu huyu. Kwa hiyo lazima kuna namna tu ambayo ukiwa mcha Mungu, kuna namna tu utafahamika, watakuelewa, na ukiwachanganya watasema huyu kwa kweli ametuchanganya. Uchaji ni jumla ya maisha. Sasa ukitembea namna hiyo, hata maombi yako yatakuwa ni rahisi sana kuomba. Hautatumia nguvu kubwa sana kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hiyo ni faida ya pili. Lakini faida ya tatu niseme tu kidogo, nitamalizia kesho. Faida ya tatu ya uchaji, unapata kibali mbele za Mungu na mbele za watu. Unapata kibali mbele za Mungu na mbele ya watu. Na hakuna kitu ambacho ni muhimu pia kama kibali. Unaweza kuwa na mtaji wako wa kutosha, lakini kwa jamii hauna kibali, utahangaika tu. Unaweza kuwa na sura nzuri kabisa na unajua kuoga na kujipiga poda, lakini kibali kikiwa hakipo, watakushangaa tu. Unaweza kumfanyia mume wako kila kitu, lakini kama huna kibali atakutukana tu. Kibali. Na ndio maana watu wenye akili akinyimwa kibali, yani anahuzunika, anasononeka. Ndugu yetu mmoja alipokosa kibali akamwambia Mungu, umenipa adhabu mbaya ambayo kwa kweli haibebeki.
Huyu alikuwa ni Kaini, alikuwa ni Kaini na alikasirika. Na mimi nasema kwa eneo hilo alikuwa na haki akasirike. Kwa nini? Unajua wewe umeenda kwenye ibada, mko na mwenzako, mmeenda kwenye ibada na sadaka zenu na mnategemea kwamba mpate majibu ya baraka zenu za kesho na kuendelea. Yaani ibada yako ya leo inaandaa kesho yako, lazima ujue hiyo. Bwana asifiwe. Uchaji wako wa leo unatengeneza baraka yako ya kesho. Kwa hiyo wameenda kwenye ibada na mdogo wake Habili, wameandaa sadaka zao, wametoa. Alafu Mungu anatangaza kwamba wewe Habili, nimeipokea sadaka yako, nimekukubali, umebarikiwa, nenda ukaongezeke. Lakini wewe Kaini, sadaka yako sipokei, na wewe kibali hamna. Alikuwa na haki akasirike kabisa, alikuwa na haki kwamba inakuwaje nikose kibali na nimekuja kwenye ibada. Lakini kumbe alikorofisha kwenye eneo la uchaji, hakumpa Mungu heshima sawa sawa inayotakiwa. Hapo ndipo shida. Kwa hiyo Mungu anamwambia kibali hapa hakipo. Sasa anaanza kuangalia, nitafanya biashara wapi sina kibali, nitalima wapi sina kibali. Na akamwambia utalima ardhi itakataa. Kwa nini? Kibali hakipo. Kwa hiyo akakasirika. Kwa hiyo hakuna kitu muhimu kama kibali. Unataka utembee kama shujaa duniani, lazima uwe na kibali. Unataka ufanikiwe, lazima uwe na kibali. Na ili uwe na kibali ni lazima ujikite kwenye uchaji. Tutaangalia kesho maandiko yako mengi tu, yako mengi mno. Ukijikita kwenye uchaji unapata kibali, na kibali kinatengeneza huruma ya Mungu kila unakokwenda. Hata wale maadui zako watakuhurumia, watashangaa walishakuhudumia, wanaanza kung'ata vidole, hivi nimempa kweli? Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna watu ambao wako dunia hii na wameapa kwamba hawatakusaidia kamwe, na wanasubiria anguko lako. Wako watu hao, wako wale watu wapo, wengine kwenye familia zetu wapo, kwenye makampuni wapo, mahali pa kazi wapo, wanaosubiria anguko lako. Wanasema hatuwezi kumsaidia, tuone kama atatoboa. Lakini ukipata kibali kwa Bwana, wale wale Mungu anawalazimisha, wanakusaidia bila kujua, wanashangaa ulishatoboa, wanapunguza mwendo, ulishasogea hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kabisa. Kuna mtu kweli anakusaidia, anashangaa, nimeshampa, sikutaka nimpe. Kwa nini? Ni Mungu alitoa kibali akamlazimisha akuhudumia. Kwa hiyo kazi ya kibali ni kuruhusu watu wakuhurumie, wakutendee mema, wakupende, wakuelewe, wakusikilize. Sasa yote haya yanahitaji uchaji. Ndio maana Yesu tuliposoma habari zake pale kwenye Ebrania, anasema alimtolea yeye awezaye kumwokoa dua na maombi na akasikilizwa. Na ndio maana Yesu alikuwa powerful. Yesu alikuwa ni moto ulao. Miujiza yote aliyofanya ile mikubwa ni kwa kuwa alikuwa na kibali. Alikuwa na kibali mbele ya baba yake na mbele ya watu. Hata kama kulikuwa na wapinzani, lakini bado alipata kibali, akatikisa dunia. Wakasema huyu mkimwacha jamani, huyu atavuta ulimwengu mzima. Alikuwa na kibali, kibali, kibali. Na usicheze na kibali cha mtu. Ukitaka kumfuatilia utajimaliza mapema. Si umenielewa? Kuna watu wanafuatilia watu wenye kibali. We mwenzako anatembea na Mungu aliyempa kibali, wewe unatembea peke yako, utaisha mapema. Yesu alitembea kwa ushindi kwa sababu alikuwa na kibali. Hata walipomuua kaburi likaachia, alikuwa na kibali. Matendo yote ya miujiza aliyofanya alikuwa na kibali. Akiita Mungu anaitika. Akisema pepo toka, inatoka. Hata leo ndivyo ilivyo. Ukimcha Bwana kibali unapata. Utabandika mkono kwa mtu atafunguliwa. Utasema natangaza uponyaji, atapona. Utamwambia pokea, atapokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Nitumie mfano wa mwisho alafu niombe. Mfano wa mwisho. Kuna mwaka mmoja tulikuwa hapa Bariadi. Mwaka mmoja tulikuwa Bariadi hapa. Tulikuwa na mkutano wa injili mkubwa sana. Tuliita Bariadi kwa Yesu. Tulisambaa mitaa yote ya Bariadi tukahubiri. Siku ile ya mwisho tukaja hapa wiki ya mwisho. Na nakumbuka ile siku ya mwisho ya mkutano wa injili tulipanga, kulikuwa na ngoma ya kienyeji ilikuwepo upande fulani. Kwa hiyo pakaanza mashindano. Wale jamaa walikuwa wanaita mvua, yani mwezi wa 5 wanaita mvua, wanaita mvua.
Wamevaa mashuka meusi hapo kwenye uwanja pale. Wamevaa mashuka meusi, wanaita mvua ili watu wasisikie Injili. Tulienda kwenye kachumba fulani, watu wachache, tukaanza kupiga maombi kwamba Mungu tumeokoka, Mungu tunakuheshimu, tunaomba uondoe mvua, lakini pia kama kuna mchawi tumuone wazi. Yaani ile mvua ilikuja ikapigwa na upepo ikatawanyika ikaenda, injili ikapigwa, watu wakaokoka. Na mganga mmoja tulimkamata hapo, tukachukua dawa zake tukapiga moto, naye akaokoka. Mpigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Ndiyo, ilikuwa ni timu ya watu wengi, wanaitwa waganga wa kienyeji. Hakuna cha mganga, ni wachawi tu wenye tu degree za uchawi. Ndiyo, huwezi kuona afisa elimu kama sio mwalimu. Wanaanza kwenye ualimu kule kule, ile anapanda cheo, anakuja anakuwa afisa elimu, pengine tarafa, pengine nini, pengine wa mkoa, wilaya, lakini ni mwalimu. Alianza kwenye ualimu. Haiwezekani akawa sio mwalimu. Kwamba ukamchukua daktari wa magonjwa ya meno ukasema utakuwa ndio afisa elimu. Hapana, ni mwalimu, lakini yeye amepanda cheo. Kwa hiyo na waganga wa kienyeji ni wachawi wale wale, walianza kwanza kuroga, sasa kidogo anaroga, kidogo anapoza, anakula hela hapo, lakini ni timu ile ile tu. Hakuna cha mganga wa kienyeji. Simenielewa? Hakuna. Hakuna kabisa. Nilipoingia pale Nyashimo walikuwa wanakuja pale Nyashimo, wakasema kuna mtu ameingia hapa anapiga fire, wakawa wanakuja, wakatuma siku moja ndege akaja pale nyumbani. Eti kufika akaenda chini akafa. Tukamuokota asubuhi. Tukasema sasa wewe wapelekee wenzako habari. Kama pale ni moto, tukamtupa. Tena siku nne mwingine akaja akafa, peleka habari. Siku iliyofuata kwenye sebule tunaona kuna damu hapo, kuna damu, kuna damu, kuna damu, kuna damu. Wakafuta, labda paka amechukua panya tu, wakafuta. Tena siku ya pili yake hivyo hivyo. Nikasema hii sio paka sasa, huyu ni mtu alikuja akapigwa akamwagika damu. Sasa kwa taarifa ni kwamba akija tena tutamuokotea hapa ili asife asije tena. Yaani kuanzia siku ile hawakuja tena. Na wanasikiaga. Yaani mtaa mzima ukiingia moto wanasikia kwamba kuna moto umeingia. Na ninyi mnatawala anga hapa, wanaelewa kwamba mna moto, wanaelewa. Na kwa kuwa mna moto lazima kuwe na kavita kapite. Watapiga bata zako, watapiga kuku wako, watapiga kama lazima wapite, lakini hawatashinda. Kwa nini? Wewe una kibali kwa Bwana, lazima utashinda. Pigie Bwana makofi ya shangwe, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Uchaji unafungulia mlango wa kibali wa mambo yako yote. Na natamani siku ya kesho jioni tufanye maombi kwa muda mrefu. Tutaombea maisha yako ya uchaji, tutaomba Mungu akupe hekima au maarifa, tutamsihi Bwana asikie pia maombi yako, tutamsihi Bwana pia akupe kibali maeneo yote. Kama kuna sehemu haujapata kibali, wewe hitaji hilo kesho lilete. Sema amina. Sema amina tena. Lilete kesho ile hitaji kwamba nahitaji kupata kibali. Iwe ni mahali pa kazi, iwe ni kwenye uchumi wako, iwe ni kwenye ufugaji, unahitaji kibali. Kesho utakuwa na maombi hayo.